Mungu awabariki.
Prions le Seigneur.
Tuombe Bwana.
Te bénissons notre Dieu pour une grâce accordée encore une fois.
Tunakubariki Bwana kwa neema ambayo umetukubalia tena.
Tu as permis à ce que nous puissions encore être comptés parmi les vivants aujourd'hui.
Uliruhusu tuwe katikati ya wale walio hai leo.
Nous te sommes grandement reconnaissants pour cela.
Tunakushukuru sana kwa ile.
Voilà encore, tu as orienté nos pas jusque dans ta maison.
Tena umeongoza hatua zetu mpaka nyumba yako,
C'est parce que tu avais quelque chose à nous dire.
kwa sababu kuna kitu ya kutuambia.
Si tu n'avais rien à nous dire, tu ne pouvais pas nous appeler jusqu'ici.
Haungekuwa na cha kutuambia, haungetuita mpaka hapa.
Mais si tu as accepté que nous soyons là,
Kama ukubali tufike hapa,
c'est parce que tu as quelque chose à parler à ton peuple.
ni sababu kuna kitu ya kusema na watu wako.
Voilà pourquoi nous t'appelons encore une fois, afin que tu puisses descendre, Seigneur, et parler à ton peuple.
Ndio sababu tunakuita tena kusudi ushuke, e Bwana, na useme na watu wako.
Moi, je ne peux pas réussir, mais toi, tu peux le faire.
Mie sitaweza, lakini wewe unaweza ifanya.
Utilise ce petit corps, Seigneur, afin que ce corps soit bénéfique pour les âmes qui sont ici aujourd'hui.
Tumikisha hii mwili kidogo Bwana, kusudi hii mwili ikuwe ya faida kwa nafsi zilizoko hapa leo.
Et toi, Seigneur, que tu puisses nous parler au nom de Jésus-Christ.
Na wewe kusema nasi mjina la Yesu Kristo.
Tout esprit qui ne confesse pas ta Seigneurie en ces lieux,
Kila roho
nous le condamnons au nom de Jésus-Christ.
ambayo haikusifu tunaihamakia mjina la Yesu Kristo.
Nous voulons que tu sois avec nous.
Tunapenda kuwa pamoja nasi jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amina.
Levons-nous pour lire la parole du Seigneur.
Tushimame kwa kusoma neno la Bwana.
Ouvrons nos Bibles dans Jean.
Tufungue Biblia zetu ndani ya Yohane.
Prenons Jean 19,
Yohane 19
verset 28.
mstari wa 28.
Il est donc écrit,
Maandikwa: kiisha ile
après cela, Jésus,
Yesu
qui savait que tout était déjà consommé,
akijua ya kama maneno yote yamekwisha kumalizwa, akasema,
dit, afin que les Écritures fussent accomplies,
kusudi maandiko itimizwe,
j'ai soif.
nina kiu.
Il y avait là un vase plein de vinaigre.
Palikuwa kule chombo kimejaa siki,
Les soldats remplirent une éponge
basi askari wakajaza sifonto,
et l'ayant fixée à une branche d'arbre,
wakaitia kumuti,
ils l'approchèrent devant sa bouche.
wakaikaribisha kwenye kinywa chake.
Amen. Que Dieu vous bénisse, pour vous asseoir.
Amina.
Merci.
Mungu awabariki mwikale.
Applaudissons pour la lecture de la parole du Seigneur.
Tushangilie usomi wa neno la Bwana.
Que Dieu soit richement béni.
Basi Mungu abarikiwe sana
Nous le remercions encore pour le temps accordé
kwa wakati ambao ametukubalia tena kukuwa muwepo wake.
d'être dans sa présence. Voilà un privilège encore.
Ni ukubali tena.
Nous sommes en train de continuer avec notre thème
Tuko naendelea na somo yetu ambayo inaitwa
qui s'intitule Les sept paroles de Jésus à la croix.
maneno saba ya Yesu kwenye msalaba, na tushazungumzia juu ya ile maneno ine.
Et on a déjà parlé quatre paroles. Aujourd'hui, donc, on va parler la cinquième parole.
Leo tutazungumzia ile neno ya tano.
Que Dieu soit béni.
Mungu abarikiwe.
Donc, cette cinquième parole est la plus courte des sept paroles de Jésus à la croix.
Ile neno ya tano ndio ya mfupi mwile maneno saba yote ya Yesu kwenye msalaba, lakini ni tajiri sana ndani ya mafundisho ya kiroho.
Mais elle est riche dans l'enseignement spirituel. Après des heures de souffrance,
Kiisha masaha ya kuteseka, ya kupoteza damu na kuzoofika kabisa ndani ya kuteseka,
de perte de sang, d'épuisement, d'agonie, Jésus prononce ces deux mots.
Yesu anasema maneno matamshi mbili tu,
J'ai soif.
nina kiu.
Cette déclaration révèle à la fois son humanité,
Hii tamshi inaonesha uutu wake,
ce qu'il était humain parfaitement.
kuonesha kwamba alikuwa mtu kweli kweli,
Et cela a accompli l'accomplissement précis de la prophétie biblique.
na ile katimiza ahadi ya ndani ya Biblia.
Mais elle nous révèle également quelque chose de plus profond.
Unabii inatufunulia vile kitu ya kilindi sana,
Le désir ardent de Dieu
ile hamu kubwa ya Mungu
pour les âmes qu'il voulait sauver.
kwa nafsi inataka okoa.
Branham va dire ceci dans la prédication intitulée Crois-tu cela?
Branham anasema hivi ndani ya mahubiri ambayo inaitwa Unaamini ile, iliyohubiriwa kwa mwaka wa makumi
Prêché à 60, paragraphe 444. Il dit ceci.
fungu 444, anasema hivi:
C'était un homme à la croix.
alikuwa mtu pale kwenye msalaba,
Quand il a imploré la miséricorde,
wakati aliomba rehema,
quand il Un homme.
Alikuwa mtu.
Quand il est mort, c'était un homme.
Wakati alikufa alikuwa mtu.
Mais le matin de Pâques, quand il a brisé les sceaux de la mort,
Lakini asubuhi ya Pasaka, wakati alivunja ile muhuri ya kifo, ya kuzimu na kaburi, na akafufuka tena, alikuwa pale zaidi ya mtu.
de l'enfer et de la tombeau, et qu'il est ressuscité, c'était plus qu'un homme. C'était Dieu manifesté.
Alikuwa Mungu mwenye anadhihirika.
Pas étonnant que le poète a dit,
Haikuwa ya kushangaza ule mwandishi alisema,
en vivant, il m'a aimé, en mourant, il m'a sauvé, enseveli, il apporta mes péchés au loin,
wakati aliishi alinipenda, akikufa aliniokoa, akizikwa alibeba dhambi zangu mbali,
en ressuscitant, il m'a justifié gratuitement,
wakati alifufuka akanihesabia haki kwa bure milele, na siku moja atarudi.
pour toujours. Un jour, il viendra. Oh, quel jour glorieux!
Oh, siku gani ya utukufu!
Il a dit, parce que je vis, vous vivez aussi.
Alisema, sababu ninaishi nanyi mtaishi vile.
Crois-tu cela?
Naamini ile
Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement.
ni yule ule jana, leo na hata milele.
Crois-tu cela?
Unaamini ile?
Je crois que le Saint-Esprit est ici maintenant.
Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu kwa hapa saa hii.
Crois-tu cela?
Unaamini ile?
Je crois qu'il va nous remplir de sa présence.
Naamini ya kwamba atatujaza na uwepo wake.
Crois-tu cela?
Unaamini ile?
Je crois que le Saint-Esprit veut déverser sa présence,
Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu anapenda mwage hapa uwepo wake, kuponyesha wagonjwa wote, kujaza kila mtu mwenye hayapokea bado Roho Mtakatifu.
guérir tous les malades, remplir toutes les personnes qui n'ont pas encore reçu le Saint-Esprit. Crois-tu cela?
Unaamini ile?
Croyez-vous de tout votre cœur?
Unaamini kwa moyo wako wote?
Amen.
Amina.
Dit Frère Branham.
Ndugu Branham anasema
Ce que je suis en train de vouloir un peu préciser ici.
yenye niko napenda niseme hapa, Branham anazungumzia
Branham est en train de dire, quand Jésus crie qu'il a soif,
wakati Yesu analalamika ya kwamba ana kiu, anaonesha waziwazi kushinda zaidi ya kuwa Mungu, alikuwa vile mtu.
il démontre clairement, au-delà d'être Dieu, il était aussi un homme. Depuis plusieurs heures, Jésus était suspendu à la croix.
Saa mingi Yesu alikuwa ametundikwa kwenye msalaba.
Avant cela d'abord, il y avait eu des choses qui se sont passées.
Mbele ile kwanza kulikuwa vitu yenye vilipitika.
Il y a eu la nuit, sans sommeil.
Kulikuwa usiku bila kulala,
Il y a eu des coups de tonnerre.
kulikuwa mafimbo alipata,
Il y a eu des portes qui se sont ouvertes.
kulikuwa milango ambayo zilifunguliwa, kulikuwa vitu vingi ambavyo vilipitika.
Il y a eu beaucoup de choses qui sont passées. Son corps était entièrement faible.
Mwili yake ilikuwa vraiment imezofika na amepoteza damu nyingi,
Il avait déjà perdu le sang. Et alors cela lui a donné des déshydratations.
ili kampatia akose mai mwili, na akalia, nina kiu.
Et voilà, il a crié, j'ai soif. Il a fait cela en tant qu'un homme.
Alifanya vile kama vile mtu.
Parce que Branham dit, un Dieu ne peut pas crier qu'il a soif.
Branham anasema Mungu hawezi lia kiu.
Mais en tant qu'un homme, il a dit, j'ai soif.
Me kama vile mtu alisema nina kiu.
Mais ces deux mots de Jésus révèlent des grandes choses dans le spirituel.
Ile matamshi mbili ya Yesu inafunua vitu kubwa kubwa mkiroho.
En écoutant cela, ça semble un peu vague.
Wakati unasikia ile inakuwa kama haina,
Mais si nous décortiquons cela dans le spirituel, vous allez vous rendre compte que ces deux mots de Jésus, en tout cas, c'est une grande révélation.
lakini tukichambula mkiroho utaona kwamba ile matamshi mbili ya Yesu ni ufunuo kubwa,
Et il voulait parler de grandes choses dans ces deux petits mots.
na alipenda zungumzia vitu kubwa mwile matamshi mbili tu.
Jésus cria, j'ai soif.
Yesu akalalamika, nina kiu.
La première des choses d'abord, Jésus était véritablement homme.
Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa mtu kweli.
Certaines personnes imaginent que Jésus
Watu mingi wanawazia kwamba Yesu
ne ressentait pas réellement la souffrance humaine.
hakuwa anasikia ile mateso ya mtu.
Pourtant, la Bible enseigne clairement qu'il a partagé pleinement notre condition humaine.
Japokuwa Biblia inafundisha ya kwamba alichangia kikamilifu hali yetu ya kimutu.
Hébreux va dire ceci: il a dû être rendu semblable à toutes ces choses
Waebrania nasema hivi, na alifananishwa na mambo haya yote kwa ndugu zake.
à ses frères. Pour dire quoi?
Ni kusema nini?
Jésus a connu la fatigue.
Yesu alipata vile kuchoka.
Jésus a connu la famine.
Yesu alipata njala, alipata huzuni, alipata mateso, uchungu, alipata vile kuteseka, na alipata vile kukosewa pesa.
Il a connu la tristesse. Il a connu la douleur. Il a connu la souffrance. Il a connu le manque d'argent. Jésus aussi, il a aussi manqué l'argent.
Yesu vile alikosa pesa.
La Bible dit, un jour on est allé le voir, lui disant Jésus, il faut payer l'impôt.
Biblia inasema siku moja alienda muona, akamwambia Yesu, naomba ulipe vile kodi.
Jésus a touché ses poches, il n'avait rien.
Yesu akagusa mifuko yake, hakukuwa na kitu.
Ah, il dit à Pierre, qu'est-ce que vous avez là-bas?
Akamwambia Petro, na uko na nini pale?
Ils n'ont rien.
Naye hana kitu.
Il a été
Aunde pesa.
Voilà pourquoi Branham dit, hein, tout ce qui vous arrive, Dieu connaît déjà cela.
Ndio Branham anasema yote ninakufikiaka, Mungu anaijua ile tayari.
Dieu sait ce qui signifie n'avoir rien en poche.
Yesu anajua kukosa pesa ni nini kwako.
Kuko buchungu sana uguse mposhi yako mndani hamuna mona 10 francs. Jésus connaît cela.
Yesu anajua ile hali.
Il a donc connu la soif parce qu'il avait un corps humain.
Alipata vile kiu sababu alikuwa na mwili ya mtu.
À la croix, son humanité est pleinement manifestée.
Kumsalaba ile uutu wake inaonekana kweli.
Voilà pourquoi Branham va dire, il était Dieu, mais il était aussi un homme.
Ndio Branham anasema alikuwa Mungu na alikuwa vile mtu.
Comme un homme, il pouvait avoir faim, il pouvait être fatigué, il pouvait aussi avoir soif.
Kama vile mtu angekufa njala, angechoka na angekuwa vile na kiu kama vile mtu.
En tant qu'un homme. Cette parole démontre que Jésus a réellement porté nos souffrances.
Hii neno inaonyesha kwamba Yesu kwa kweli alichukua mateso yetu.
Tu ne peux pas porter les souffrances que toi-même tu ne connais pas.
Hawezi beba mateso yenye wewe peke haujui.
Il faut d'abord expérimenter ces souffrances afin d'aller bien intercéder là-bas.
Inaomba upime kwanza kubeba ile mateso kusudi uweze kwenda itetea mzuri kule.
Unajua mtu mwenye hajawahi lala njala maisha yake, ukimwambia nililala njala, niko nasikia njala, haiwezi kuelewa mzuri njala ndio kusema nini, kulala njala ndio wae. Na mtu mwenye shaka lala njala, ashakapitia maisha magumu, akipata kesho kesho yake mwenzake akamsogelea kidogo, atuka vraiment niko pabaya, atacomprendre juu naye siku moja alipitaka maile ile hali inesifikia mtu anajua ile. Na Yesu naye alikuwa kudunia ili aone ile machungu, ile mateso, ajue kisi kumbe njala inakuwaka, kumbe kosa chakula, kumbe kosa pesa inakuwa. Wakati yuko mbinguni anakuwa intercesseur wetu, ana interceder vyenye anajua, vyenye ashakaona hapo.
Anakuwa mtetezi.
Voilà pourquoi il a tout vu ici sur la terre,
Aliishi vyote hapa dunia
afin de porter réellement nos souffrances.
kusudi achukue kwa kweli ile mateso yetu.
Jésus n'est pas surpris par les événements que vous passez.
Yesu hastukake mwa ile hali unapitia, anaijua vizuri.
Il connaît cela. Que Dieu nous aide.
Mungu atusaidie sana.
Il était un homme.
Alikuwa mtu.
La deuxième des choses, cette parole accomplit les Écritures.
Kitu ya pili, hii neno inatimiza vile maandiko.
Voilà pourquoi Jean précise
Ndio maana Yohana anasema hakika
que Jésus prononça cette parole afin que les Écritures s'accomplissent.
kwamba Yesu alitamka hii neno kusudi maandiko itimie.
Rien à la croix n'arrivait au hasard.
Hakuna kitu kwenye msalaba kilifika kwa kubahatisha.
Des siècles auparavant, David avait déjà prophétisé sur cette parole-là.
Miaka mbele Daudi alikuwa ashakaleta unabii juu ya ile neno.
Il avait déjà dit, pour apaiser ma soif, ils m'ont abrégé le vinaigre.
Alikuwa ashakasema kwa kumaliza kiu yangu walikunyisha ile maji ya buchungu.
Lorsque Jésus déclare, j'ai soif, les soldats lui donnent exactement le vinaigre.
Wakati Yesu anasema nina kiu, askari wanampatia ile maji ya buchungu
Cela accomplit parfaitement la parole qui avait déjà été prophétisée par David.
ili natimiza kikamilifu neno ilikuwa ishakatabiriwa zamani na Daudi.
Même dans ces derniers instants, chaque détail de la parole s'accomplit parfaitement.
Na saa zake za mwisho kila neno inatimia kikamilifu.
Voilà pourquoi Branham me dit, si Dieu vous a parlé,
Ndiyo sababu Branham anasema kama Mungu amesema na wewe, kama kweli kweli ni Mungu,
si réellement c'est Dieu qui vous a parlé, n'allez pas vous défendre.
usijitetee, tulia.
Restez tranquille. Si c'est Dieu,
Kama tu ni Mungu, tulia.
restez tranquille. Si c'est Dieu qui a promis, restez tranquille.
Kama Mungu ndiye aliahidia, bakia kimya.
Parce que ce que Dieu a promis, il finira toujours par accomplir.
Sababu kenye Mungu aliahidia atakitimiza tu.
Un homme peut te promettre quelque chose, mais il ne peut pas le réaliser.
Mungu anaweza kuahidia kitu fulani hata kitimiza, lakini Bwana wetu Yesu wakati anaahidia anatimiza.
Mais notre Seigneur Jésus, quand il promet, il réalise. Si c'est Dieu qui t'a parlé,
Kama Mungu ndiye alisema,
tais-toi.
nyamaza kimya, acha Mungu afanye vyake.
Laissez Dieu faire. Ne te justifie pas, ne te donne même pas raison.
Usijihesabie haki, usijipatie hata sheria.
Laissez Dieu faire.
Acha Mungu afanye kazi.
Ce que Dieu dit, cela doit exactement arriver.
Kenye Mungu alisema kile kinapashwa fika.
Kama Mungu ndio alisema tu na wewe. Najua Musa wakati anazogea mbele ya Farao, alizogea na kifua mbele, jua alijua kwenye alitoka na Mungu. Alijua mimi nilikuwa na experience fulani naye.
Na mazoezi.
Nilimwambia Ile huruma ya pata kama haiko Mungu tu alisema, haitafika. Neno ya mwanadamu ijulikane kama vile bongo, lakini neno ya Mungu ijulikane kweli. Kama Mungu tu alikwambia, bien-aimé, wakati zipite, muda itembee, ile neno itatimilika. Et d'ailleurs, Branham anasema kuna zingine mahadi zitatimilika mbio mbio hata mbele ukufe. Mais hautakufaka na hautaona ile ile ahadi yenye Mungu alisemaka juu yako. Kama Mungu juu alisema, bakia kimya. Mungu atusaidie sana. Pas une seule parole du frère Branham
Hakuna hata neno moja, ndugu Branham anasema,
que Dieu ne peut faillir.
ya Mungu yenye inaweza shindwa.
Tout ce qui avait été annoncé concernant Christ devrait s'accomplir.
Yote ambayo ilitangaziwaka ambayo ilihusu Kristo sharti ingetimia.
La croix est la preuve que Dieu veille sur l'accomplissement de chaque parole.
Msalaba ni thibitisho ya kwamba Mungu anakesha kusudi kila neno itimie.
Chaque parole de Dieu, frère, s'accomplira.
Kila neno ya Mungu, ndugu, itatimia.
Frère, l'enlèvement est là. L'enlèvement est là.
Kunyakuliwa iko
Dunia iitike, dunia ikataa, kunyakuliwa iko pale. Na kama upendi jitayarisha kuwayo, itakusurprendre bore toi.
itakustua
Kenye Mungu alisema kitatimilika tu. Angalia hii ahadi mwenye alikuwa anaisema kulikuwa ushapita ma 400 et quelques des années.
miaka 400.
Mais Musa yapata hapa ile profesia ya miaka mrefu ikatimilika mkasaka paka. Chaniambie mtu kusema Mungu atimize ahadi mu maisha yako hailombe hata mamiaka mingi. Wakati ya Mungu inafika, inafika kwa wakati sahihi, ile wakati yenye inastahili. Wakati ile wakati itafika, hakuna kenye kinezi zuia ile neno ya Bwana ikuwe kweli mu maisha yako. Hakuna hakio. Hata balozi bote ba mu Butembo baikale fasi moya, batie minyororo, habezi weza simamisha kenye Mungu alishatilia kwa wakati yake. N'ayez pas peur. Notre Dieu est toujours sous contrôle.
Usiogope, Mungu wetu anaongoza yote, anakesha neno lake.
Il veille sur sa parole. Toute chose peut passer,
Kila kitu inaweza pita, hapana neno yake.
mais non pas sa parole. Si vous avez sa parole, tenez-vous tranquille.
Kama kuna neno yake, tulia.
La troisième des choses, la soif physique
Kitu ya tatu, ile kiu ya mwili ya Kristo.
de Christ. Écoutez, hein, cette soif était réelle.
Sikia, ile kiu ilikuwa hakika, haikuwa ya kiroho.
Ce n'était pas seulement spirituel. Elle révèle l'intensité des souffrances de Jésus.
Inaonyesha ukubwa ile mateso ya Yesu.
Imaginez-vous les sauveurs du monde qui endure les conséquences du péché.
Wazia mwokozi wa dunia anapata kubeba kuvumilia ile mateso ya dhambi.
Mpaka milomo yake ikababuka, akakosa mai, akaanza sema munipatie mai, niko kiu. Mupime wazia hivi. C'est lui qui avait créé les océans,
Yeye aliumba mabahari kubwa kubwa, ile mavijito, machemchemu ya mai.
les fleuves, les sources d'eau. Mais maintenant, c'est lui qui demande de l'eau à boire.
Sasa yeye ndio analomba mai ya kunywa.
Les choses de Dieu sont bizarres.
Vitu ya Mungu inashangalisha.
Le créateur des eaux,
Muumbaji wa maji makubwa makubwa
il demande, il manque même de l'eau à boire.
anakosa na mai ya kunywa, wanampatia njo mai ya kuchungu.
On lui donne du vinaigre. Quelle humiliation!
Basi ni kumshusha ya namna gani?
Mais c'était une humiliation volontaire.
Ilikuwa kumshusha yenye yeye aliruhusu.
Philippiens va dire ceci.
Wafilipi anasema hivi, alijishusha yeye mwenyewe
Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort,
akijifanya mtiifu mpaka akufe,
même jusqu'à la mort de la croix.
hata kifo ya msalaba, sababu yako, sababu yangu.
À cause de toi, à cause de moi. Midomo, uko nakumbuka ile midomo ya Yesu ilibabukaka na akakosa na maji ya kunywa. Mwenye aliumba vyote akakosa. Kuna kuwaka wakati mwingine inafikiaka hata wewe mtoto wa ahadi, wewe mtoto wa promesse, Wewe mtoto wa promesse unavikosa. Si mwenye navyo huyu, si mwenye aliviumba huyu, menaye anaanza réclamer, munipatie na wanamuima. Kama wanafanyia hivi muti mbichi mara ngapi? Weye muti mukavu, wakati mwingine utaomba na wewe njo mtoto wa ahadi, ahadi yote ni yako, tout est accompli.
Yote imetimia.
Mais wakati mwingine utaomba unakosa. Ni andiko, sio mimi nasema. Yesu naye alikosaka. Unaona unapokosa usilaumu, binafika. Branham va dire ceci.
Branham anasema hivi,
C'est lui qui avait créé les eaux de la terre.
yeye aliumba maji kwenye dunia.
Les voilà crier, j'ai soif.
Ndio analia, nina kiu.
Cette scène révèle la profondeur de son obéissance
Ile jambo inavumbula ile kilindi ya utiifu yake
pour notre salut.
kwa wokovu wetu.
Il était capable de faire descendre la pluie
Alikuwa na uwezo wa kunyeshisha mvua
et que toute eau de la pluie puisse se déverser dans sa bouche.
na mvua yote inamwagikia njoo mkinywa yake, lakini hakufanya vile, alivumilia.
Mais il n'a pas fait ça. Il a enduré. Wakati kikombe cha mtu kinafikaka, ni juste pafikia kosa. Branham yuko nasema jinsi Yesu alipitaka mkalvari, kila mtu hapa inabidi apite naye mkalvari yake yake. Hapana Kalvari ya Butembo Tabernacle, hapana, Kalvari yako wewe. Na wakati ile Kalvari inafika, kuna vikombe vigumu vyenye ni sherti uvikunywe tu. Pasteur hata kusaidia kwa kile kikombe, mtumishi huyu hata kusaidia kwa utakikunywa wewe. Utalia, Bwana, mbona wewe wa miujiza, mbona wewe unatendaka? Utashangaa ile siku miujiza hautaiona. Ni wakati ya kusentir kikombe chako. Yesu aliipitia akanyenyekea mpaka afike mpaka mwisho. Na wakati inaweza kufikia, frère, usiabandone, nyenyekea, pita pale, hakitakuua, utavuka.
Ndugu, usiache,
Ya Mungu haiko facile.
haiko rahisi.
Branham yuko nasema ni ya kushangaza sana wale Mkristo anapiga magoti maombi yake, Bwana Mungu unipatie maisha rahisi, nikuwe na maisha rahisi Bwana Mungu. Wewe unaomba maisha rahisi, unaona Biblia hii, Biblia ni damu za watu. Watu walikatwa, watu walichomewa. Wapi kwenye Mungu alikuwaka wakati biko wanachoma watu? Wapi kwenye Mungu alikuwa wakati Etienne biko namupiga majiwe, anaangalia sasa, c'est bon Bwana. Mungu alikuwaka me ule akapitia ile bakamtwanga zile mawe mpaka akakufa. Ndio hii Biblia mnaiona. Kama wale watu walipita maisha magumu, sasa wewe ndio pia pata niko mkizazi kizuri sana ndapata nani alikwambia? Branham anasema maombi yenye mlipasha omba, mnaambia Mungu, wakati itakuwa nguvu, Bwana unisaidie, nisikuwe mie peke mwa ile wakati ya magumu, unishikilie mkono kwa ile wakati ya giza inaponifikia na mimi, juu itakufikia tu.
Mungu atusaidie,
Bwana aliyeumba maji, yeye yule anakosa maji. Sasa wewe ushaomba tena nini wewe? Ulishaomba nini? Que Dieu nous aide.
Mungu atusaidie.
Cette soif, elle était aussi spirituelle pour les âmes.
Ile kiu ilikuwa vile ya kiroho kwa manafsi.
Branham enseigne, Dieu dans son immensité,
Branham anafundisha Mungu ndani ya ukubwa wake, ndani ya ukubwa sana wake, ndani ya umilele
dans sa grandeur, dans son éternité, il avait beaucoup d'attributs,
alikuwa na matabia mingi, kusema ile ya wokovu.
notamment celui de sauveur. Alors, il va sauver qui?
Basi.
Mwenye haya anguka.
Alors cette parole déclenche cette désir ou cette soif depuis l'éternité de tous ces attributs qu'il avait
Hii neno inaonyesha ile haja ama ile kiu tangu milele ya vile matabia mavitajiko vyote vyenye alikuwa navyo.
ici à la croix. Quand il dit j'ai soif, il a soif de ces attributs-là qu'il réclamait déjà depuis l'éternité.
Wakati anasema nina kiu, iko na kiu ya ile vitajiko yenye alikuwa nayo tangu milele.
Il est en train de finir la course.
Iko naenda maliza safari mwendo, anahisia ile kiu ya ile vitajiko vyake.
Il ressent cette soif-là de ses attributs. Ziko mavitajiko mingi sana, lakini mubile vyote mimi nakamata kwanza ya ukombozi. Toute sa vie fut consacrée à rechercher les brebis perdues.
Maisha yake yote ilitolewa kutafuta kondoo zilizopotea.
Même à la croix, son cœur demeure tourné vers les âmes perdues.
Hata kwenye msalaba moyo wake unageukia tu nafsi zilizopotea.
Branham dit, Christ avait soif des âmes pour lesquelles il est venu mourir.
Branham anasema Kristo alikuwa na kiu juu ya zile nafsi ambazo alikia kufia.
Le même amour qu'il avait conduit du ciel à la terre,
Ile ile upendo ambayo ilimuongoza toka mbingu kudunia
le maintenait maintenant là-bas à la croix.
ikamshikilia pale kwenye msalaba.
Jean va dire, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé.
Yohana anasema chakula yangu ni kufanya mapenzi yake aliyenituma.
Son désir suprême était d'accomplir parfaitement le salut.
Haja yake kubwa ilikuwa kutimiza kikamilifu ile wokovu.
Quand Dieu dit qu'il a soif, il a soif de produits qu'il va produire après la croix.
Wakati Mungu anasema iko na kiu, iko na kiu ya ile kitu ambayo atatosha pale kwenye msalaba.
Il avait soif de toi, pécheur.
Alikuwa na kiu yako mfanya dhambi, alikuwa na kiu ya kuona huru, unakuwa huru.
Il avait soif de te voir libre. Unakuwa huru. Alikuwa na ile kiu ya kuona batoto ya Mungu biko wanaonesha nabo nguvu za Mungu zenye Mungu aliwapatia. Ile kiu alikuwa shakuwa na ni bione yako. Voilà pourquoi la Bible dit que la nature soupire
Inasema maumbile inaugua
pour voir la manifestation des fils de Dieu.
kusudi ione watoto ya Mungu penye banazihirika.
Et ici, Christ aussi, il a soif
Hapa Kristo naye kuna kiu
d'avoir tout ce qui lui revient de droit.
kupata vyote vyenye ni vyake kwa haki.
Alors, une autre chose, voici le contraste
Sasa kitu kingine, sasa upinzani ndio kinyume kati ya kiu ya Kristo na maji ya uzima.
entre la soif de Christ et l'eau de la vie. Tout au long de son ministère,
Ndani ya huduma yake yote,
Jésus s'est présenté souvent comme la source de l'eau vive.
Yesu alikuwa anajionyesha kila mara kama chemchemu ya maji ya uzima.
Ici, il dit dans Jean, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boit.
Hapa anasema ndani ya Yohana, kama mtu kuna kiu akuje kwangu na akunywe.
Il a dit à la Samaritaine, celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura plus jamais soif.
Aliambia yule Msamaritani, mwenye atakunywa maji yenye nitamupa kama hata onaka kiu.
Maintenant, celui qui a donné, celui qui donne de l'eau vive, comment se fait-il qu'il a encore soif?
Sasa mwenye alipana ama mwenye anapanaka maji ya uzima, basi ni namna gani naye alipata kiu?
Mukikunywa kwa maji yangu hamtakuwa na kiu tena. Yesu, wewe ndio maji ya uzima. Si wewe ndio nini? Sasa comment se fait-il que tena wewe ndio tena unakuwa na kiu? Mbona vinakuwa vya kutuvuruga vile? Voilà pourquoi nous entrons dans le mystère des changements.
Ndio maana tunaingia hapa mwile siri ya mabadiliko.
Branham dit, Christ a pris ce qui nous appartenait
Branham anasema Kristo alikamata vyenye vilikuwa vyetu
et nous, nous avons pris ce qui lui appartenait.
na sisi tukachukua vyenye vilikuwa vyake.
C'est nous qui avions soif en réalité.
Sisi ndio tulikuwa na kiu.
Mais Christ a pris cette soif-là afin que nous, nous puissions devenir cette eau de la vie éternelle.
Kristo akachukua ile kiu kusudi sisi tukue ile maji ya uzima wa milele.
Oh, j'aimerais dire à quelqu'un, tu es l'eau de la vie.
Oh, napenda niambie mtu, uko maji ya uzima,
C'est un peu fort, hein?
ina nguvu sana.
Tu es l'eau de la vie.
Uko maji ya uzima.
Si on cherche l'eau de la vie aujourd'hui,
Tafuta leo maji ya
Watu wa makiu, tuna yeye anakuwa na kiu, sasa sisi tunakuwa na wewe hapana tena kiu tena. C'est très profond.
Inakuwa ya kilindi sana.
Afin que les croyants puissent recevoir l'eau de la vie.
Kusudi waamini bapate uzima ama maji ya uzima.
Branham a dit, il a pris notre place afin que nous puissions prendre sa place.
Branham anasema alichukua nafasi yetu kusudi na sisi tuchukue nafasi yake.
La soif de Christ ouvre aux croyants la source du salut éternel.
Ile kiu ya Kristo inafungulia waamini chemchemu ya wokovu wa milele.
Voilà pourquoi Branham me dit, toi croyant, toi qui as cru au Seigneur, ne sais-tu pas que tu as une mission à faire?
Ndio maana Branham anasema wewe muamini, wewe umeamini Bwana, haujui kisi kuna kazi ya kufanya,
Tu es en train d'accomplir ce que Jésus
uko natimiza
pouvait accomplir s'il pouvait être ici.
yenye Yesu angefanyaka kama aliendelea kukua huku.
C'est à toi maintenant aujourd'hui d'accomplir cela.
Sasa ni wewe leo kuifanya.
Mais comment est-ce que vous comprenez cela? Il a pris notre place afin que nous, nous prenions sa place.
Unaelewa ile namna gani? Alichukua nafasi yetu kusudi na sisi tuchukue nafasi yake.
C'est toi le Jésus aujourd'hui.
Wewe ndio ule Yesu leo.
Si Jésus pouvait multiplier les pains, toi aussi, tu peux multiplier les pains.
Kama Yesu angezidisha mikate, na wewe unaweza zidisha mikate.
Si Jésus guérissait les malades, toi aussi, tu peux guérir les malades.
Kama Yesu aliponesha wagonjwa, na wewe vile unaweza kuponesha wagonjwa.
Si Jésus, si toi aussi.
Kama Yesu na wewe vile.
La question se pose.
Sasa tunauliza inakuwa,
Est-ce que toi aussi tu continues cette œuvre de Jésus?
je, na wewe ungali unaendelesha ile kazi ya Yesu?
Branham me dit, le christianisme se transmet d'une personne à une autre.
Branham anasema Ukristo inatoka kwa mtu huyu inaenda kwa mwingine.
Sasa wewe ushazala wangapi? Ushazala wangapi? Branham yuko nasema nilikuwa kwa hii dunia nimegagner 10 000 âmes. Mais mimi na regretter. Ningeligagner hata 100 000. Sasa wewe wangapi ushagagner? Depuis uko Mkristo ushagagner wangapi? Ukiona Mkristo wako unageuka nyuma unaona hakuna tena mumoja cha kufuta ujue gisi uko sterile, ça veut dire na Bukristo yako hauyakamilika hata siku moja.
Uko tasa,
Haiwezekani uokoke kisha nyuma yako hata kama sasa uko shida, hauyakaokoka wewe. Kama kuko tu watakufuataka nyuma juu ya ukombozi, mais kama habiko hapo dute na ukombozi.
shakia
Bote benye baliokoka balikokota watu nyuma. Sasa wewe ushakokota bangapi? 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 Branham iko nasema mu procès, wakati tunafika mbinguni utakuwa kama procès, eh?
mule shitaka, mashitaka,
Banaanza Moize anaanza, mie babieneme, Mungu awabariki sana kule, haleluya, amen. Wakati nilikuwa kudunia hapa mie nilifika mbali ya Shamu nikapiga ikapasuka mara pili, watoto wa Mungu wakavuka, haleluya, tulisikia kaile Moize, Mungu akubariki. Elia anakuya, haleluya, Mungu awabariki. Mie nilikuwa kwa dunia niliomba Bwana, moto ukashuka. Ndio, haleluya, tulisikia kaile. Paulo anakuya, babiene, Mungu awabariki. Nilikuwa kwa dunia tulifungiwa kama na Silasi, tukaomba, milango ya gereza ikafungulika. Tulisikia kaile, Mungu akubariki. Branham anakuya, mie hapa nilikuwa natembea ku Finlande, nikakutana katoto kasha pondekana pondekana, nikakara samble samble, nikakaombea kakafufuka. Sasa wanafika hapa, utasema nini? Nini ulifanya hapa? Experience gani ulikuwa nayo hapa ku
mazoezi,
micro hiyo? Sasa hicho nilikuwa nalialia sana, nikikosa mimi nalia. Utuoneshe mimi na wewe jinsi ulifanya. Témoigner na wewe.
shuhudia,
Juu ule Mungu wa Branham ni Mungu wako na wewe. Est-ce que ni Mungu tu wa Branham yeye peke? Ni Mungu wako toi aussi. Comme il a fait avec Branham, il fait aussi avec toi. Na wewe acha na wewe Mungu. Kama hauna experience na Mungu, na enlèvement utaingia nayo.
kunyakuliwa,
Branham yuko nasema, wewe mwenyewe hauna imani ya kuponyesha na kichwa kuuma. Utakuwa na imani ya namna gani ya kuvuka hadi ili unyakule? Aye tu, aye tu. Hauna tena mazoezi na aye tu. Haiwezekani. Il faut unakuwa na mazoezi na ule Mungu Mungu naye. Usimsemese, sema mwenye ushakaona. Mungu anaponya, ashakuponya nini? Wakati mwingine umuone kwanza iko na kuponya.
Fuata. Wanafuata wengine tu nyuma, mais hana experience, ni mfuata, mfuata.
Hana mazoezi.
Tusikuwa wafuata, tujue tu tunafuatilia kule. Experience.
Mazoezi.
Mwendeleze kazi ya Mungu. Application, on va terminer.
Sasa kutenda bila
Septième parole de Jésus nous enseigne plusieurs vérités importantes.
ile neno ya tano Yesu inatufundisha makweli kubwa mbalimbali.
La première des choses, développer une soif de Dieu.
Kitu ya kwanza, kukomalisha kiu ya Mungu.
Les croyants doivent désirer Dieu plus que toutes choses.
Mimi anapaswa kuwa na hamu, kuwa na hamu ya Mungu kushinda kila kitu.
Kisi Mungu alikuwa na hamu yako, na wewe pia ukuwe na hamu yako. Mkristo wa kweli anapaswa kuwa na hamu ya Mungu sana kuliko hamu ya vyote kudunia. Ndio. Maana ukisikia tu Mungu, njoo unajisikia bien kuliko vyote kudunia. Mais kama ungali na barrière ya kudunia kuliko vya Mungu, il y a encore un problème.
Kungali shida kasoro pale.
Mkristo wa kweli iko na kiu ya Mungu siku baada ya siku. Na mwenye iko na kiu ya Mungu hautamuonaka anakosa hata ibada. Juu iko na kiu ya ule Mungu amusikia. Psaume va dire ceci.
Zaburi inasema hivi: nafsi yangu ina kiu ya Mungu, ya Mungu aliye hai.
Mon âme a soif de Dieu. Du Dieu vivant. Est-ce que ton âme a aussi soif de Dieu?
Je, na wewe nafsi yako ina kiu ya ule Mungu?
Cherchez-les pendant qu'il se trouve encore.
Mutafute wakati angali inapatikana.
La deuxième des choses, ça nous enseigne à avoir soif de la parole.
Kitu ya pili inatufundisha kuwa na kiu ya neno.
La parole de Dieu nourrit l'âme comme l'eau nourrit le corps.
Neno ya Mungu inakulisha nafsi kama vile maji inakulisha mwili.
Nazoea kasema hivi, ukimwona mtu anaanza kukuambia, oh, unaona shie tushakasikia vya mingi, tushakawa muujumbe koba hivi vyote tushasikia hivi, tushasikia hivi, tushasikia hivi.
Tuko ya zamani,
Ukiona mtu anaanza sema vile, huyo gisi anaanza kufa kiroho pole pole pole. Mtu mwenye shakula kwa hivi anakuwaka tu na besoin akule tena tena kingine tena kingine. Beaucoup d'années dans les messages, beaucoup d'années, tu aimes encore la parole, tu aimes la parole, tu aimes.
miaka mingi muujumbe bado unapenda zaidi neno, unapenda neno, lakini ukaona upendi tena neno
Mais si tu vois que tu n'aimes plus la parole, ushaanguka quelque part.
mahali fulani
Msikuwa na kuna mabiburi ya kiroho. Tushasikia vile vyote. Ushasikia nani kwambia? Sikia hivi. Depuis wewe uzaliwe mpaka ile miaka yenye uko nayo, si unakulaka tu ugali. Kuko siku ushakapata mpunga ya oro. Tu yako leo sipendi tena ile mpunga mimi nakula, ndakula tu mpunga ya oro ya kutoka mbinguni. Ushakaikula. Unakulaka tu ile ile mpunga, ile ile sombe, ile ile bugali, ile ile tu. Ushabadilika. Ushakatala limwe, mimi nishachoka bugali, sitakula hapo tena. Ukichoka, ukikatala kukula maana unaenda kufa. Neno iko eternel kushindia ugali.
ni ya milele,
Kama ugali hauwezi kuacha, mara ngapi hii neno ya milele? Siku baada ya siku najisikia utamu ya hii neno. Najisikia nikule tena hii neno. Leo ukiona utamu inaanza kuisha, il y a un problème.
kunakuwa shida.
Et c'est la troisième des choses, il vous faut aussi avoir soif du Saint-Esprit.
Kitu ya tatu, inaomba vile kukuwa na kiu ya Roho Mtakatifu, na hii ni siri.
Et ça, c'est un secret. Dieu désire remplir ceux qui cherchent réellement sa présence.
Mungu anatamani kujaza benye wanatafuta kwa kweli uwepo yake.
Branham me dit, recevoir le Saint-Esprit, c'est ça l'évidence.
Branham anasema kupokea Roho Mtakatifu ile ndio hakikisho.
Alors ne blaguez pas avec le Saint-Esprit.
Usicheze na Roho Mtakatifu,
Ne vous imaginez pas le Saint-Esprit.
usijiwazie Roho Mtakatifu.
Peut-être j'ai le Saint-Esprit.
Labda niko na Roho Mtakatifu, labda niko na Roho Mtakatifu.
J'ai peut-être le Saint-Esprit. Non. Soyez rassurés.
Kuwa na hakikisho, ama uko na Roho Mtakatifu ama haunayo.
Soit vous avez le Saint-Esprit, soit vous n'avez pas le Saint-Esprit. Et si vous avez le Saint-Esprit, vous l'avez eu quand?
Na kama una Roho Mtakatifu, uliipataka siku gani?
C'était comment?
Namna gani?
Quelle a été l'expérience?
Ulipata mazoezi gani kisha kuipokea?
Il vous faut désirer le Saint-Esprit.
Inaomba utamani Sana kuwa na hamu ya Roho Mtakatifu.
Branham donne l'exemple d'une personne qui voulait avoir le Saint-Esprit.
Branham analeta mfano mwenye alipenda kuwa na Roho Mtakatifu.
Il est allé dormir dans les champs.
Akaenda lala mwile shamba.
Je ne veux pas sortir ici si je ne suis pas réellement rempli du Saint-Esprit.
Sitatoka hapa kama kwa kweli kweli sijazwe Roho Mtakatifu.
Mais les chrétiens d'aujourd'hui, ah, ils s'en foutent.
Lakini Wakristo leo bana hawajali, wanaenda tu kanisa, anatoka anawaza ile njoo Roho Mtakatifu.
Ils entrent seulement à l'église, ils sortent, ils pensent que c'est ça le Saint-Esprit. Ce n'est pas ça le Saint-Esprit.
Haiko njoo ile.
Tu peux faire 10 ans ici sans avoir le Saint-Esprit.
Unaweza fanya miaka 10 huku na uipokeaka.
Tu peux même dire Amen à cette parole.
Unaweza sema hata amina kwa hii neno na hauyapokeaka hata Roho Mtakatifu.
Et tu n'as jamais reçu le Saint-Esprit. Désirez cela.
Kuwa na hamu ya ile.
Et bien Paul va dire, je meurs chaque jour de ma vie.
Paulo anasema kila siku ya maisha yangu mimi nakufaka.
Remplis-moi chaque jour là, comme je marche avec la colonne.
Unijaze kila siku pendo. Gizi unatembea na mlima, acha nitembee kila mara, kila siku.
Laisse-moi marcher toujours avec. Chaque jour, tu dois désirer avoir le remplissage, le remplissage, le...
Unapasha kuwa na hamu ujazwe tena, ujazwe tena.
Nashakiaka sana mtu. Banasema kuna ligne de prière ya Roho Mtakatifu. Ah, mimi sitapita pale. Nishakuwa na Roho Mtakatifu ya kabambi. Ah bon. Mimi tena.
Pana
Mimi ndio mikono. Frère.
ndugu,
Wewe ndio uko special.
wewe uko wa kipekee, ushakapata yote ya kwa mzima,
Ushapata yote plénitude. Tunaipataka kidogo baada ya kifo. Kama wanakwambia pita pita pale, hauko special. Pita, utakufa nini? Utakufa nini? Pita hapo, hapo sasa uroho yako waka na mtu unajimagine. Hapo ile vitu ndio utaipata.
unajiwazia.
Pita hapo. Ensuite, il vous faut avoir soif.
Kisha naomba kuwa na kiu.
Ça c'est très important.
Ile ni maana sana,
Du salut des âmes perdues.
kukuwa na kiu ya manafsi zenye zinapotea.
Branham anasema kama Kristo ashaingia mwewe, utakuwa na kiu, utakuwa unajisikia mubaya sana na mtu wa uzambi angali anachezea muzambi.
Branham anafundisha,
Utajisikia roho yako inanyongewa. Maombi yengine unajima hata utajiombea, leo unapiga magoti juu ya mtu mwenye akaokoka, unamwombea Bwana, kumbuka ule bien, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Ni kama wewe roho yako ukiona mtu mzambi unaanza yama yama, ameanguka, amefanya hivi, ni mwenye dhambi. Ça montre que quelque chose mwe hauna kitu bure.
inaonyesha
Hawezi furahia kuanguka ya ndugu yako. Hawezi furahia mtu wa mzambi matope, sio unacheka, anataka kuzimu wale, anataka kuzimu wale. Sasa wewe unafanya nini ili basiende kule kuzimu? Ndio ndio wanafunzi. Ndio ndio wabaya.
mafundisho mabaya
Ndio ndio. Sasa wewe unafanya nini juu batoke kule barudie fasi pazuri? Wewe watakufa wale, watakufa wale, wataenda kuzimu wale. Sasa wewe, ça montre que tu n'as pas cet esprit de Dieu.
inaonyesha kwamba hauna Roho Mtakatifu.
Si tu avais cet esprit de Dieu, tu devais avoir pitié
Ungekuwa na ile roho ya Mungu, ungekuwa na huruma
pour ces gens qui t'apportent encore dans les péchés.
kubali bote wenye wangali na pita pita mzambi.
Et si tu n'as pas cela, reviens, reviens, reviens.
Na kama hauna ile, rudia tena, rudia tena.
Branham, un jour, il a fini de déborder.
Branham siku moja alipenda apite mipaka,
Il entre quelque part, il voit une femme.
anaingia fasi moja hivi, anaona mwanamke mmoja,
Cette femme, vraiment, elle est belle.
mwanamke wa hivi.
Seigneur, est-ce que tu peux me faire descendre le feu et brûler?
Bwana eske hawezi shusha moto ilunguze hata huyu?
Pita, pita, pita. Wanamuonesha vision, un homme qui récupère ses fardeaux.
Naonyesha mtu mwanabeba mizigo yake yenye anachukua pale ni zambi zako ndio zenye anabeba ule mtu.
Ce qu'il prend là, ce sont des péchés à toi, Branham. Branham dit que j'ai pleuré
Branham anasema alilia,
et j'ai demandé pardon, même pour cette dame-là.
nikalomba masamaha hata kwa ule mama, na akapokea wokovu.
Et il a reçu le salut. Nous ne sommes pas appelés à condamner les gens.
Hatuite kuhukumu watu, tunaita kuwatosha kule mzimu na kuwaleta kuuzima.
Nous sommes appelés à les faire sortir de l'enfer et de les ramener à la vie. Si tu crois que tu as la vérité,
Kama naamini kwamba kuna kweli,
donne quand même l'avantage de cette vérité là-bas.
leta faida ya ile kweli.
Usijitapie ubure. Enfin, Vous devez avoir soif de le voir face à face.
Mwisho Unapasha kuwa na kiu ya kumuona uso kwa uso.
J'ai désiré le voir, contempler sa gloire.
Nina hamu ya kumuona, niangalie uso wake.
Je désire le voir.
Niko na hamu ya kumuona.
Si vous vivez ici bas, vivez avec ce désir.
Kama unaishi huku chini, ishi na ile hamu.
Nilikuwa tunasema nafasi nyingine hapa, kuna wengine watu hapa tukisema hata Yesu atakuja kesho. Sasa hapana, abakie kwanza, abakie kwanza. Huyu mtu iko na anayo venye iko hapo, iko mblage yako.
Ama iko mmizaha tu,
Abakie kwanza. Sasa hauna hata désir ya kumuona face à face.
hauna hata haja kumuona uso kwa uso.
Branham anasema hakuna kitu kizuri sa kukutanana na Mungu mwenye alituumba. Hii miaka yote tunamuomba, mais tutamuona uso. Hakuna kizuri sa kile. Sasa wewe anakuambia twende yako kesho, akose kesho yake. Kuko shida. Je l'ai toujours dit, mtoto mwenye anaogopaka sababu ule mtoto ni mtoto wa madesere wa maproblème.
Naisemaka kila mara wa makosa na mashida.
Ndio anasikia papa anakuya, anakimbia mshamba, ndio anajificha, acha kama herero atamkokola. Mais mtoto wa bie wa adabu akasikia papa anakuya, anasema papa, anakuya na kashashe kabisa, anamkimbilia wa kwanza. Ni wa madesordre ndio anakimbiaka sema. Nimalizie hapa kusoma Branham. Branham dira ceci.
Branham anasema hivi ndani ya Waebrania sura 5 sehemu ya 6
Dans les Hébreux, chapitre 5, sixième partie, paragraphe 200, 213.
fungu la 213.
Il dit, mais dans ce lieu-ci, nous venons par la foi.
Ndani ya hii hali mahali tutaona kwa imani, tunakuja kwa imani kupitia neema.
Nous venons par le moyen de la grâce. Dieu nous a appelés, nous passons nos mains sur la tête de l'agneau.
Mungu alituita, tunapitiza, tunatia mikono yetu juu ya kichwa kondoo,
Nous attendons le mouvement du marteau.
tunangoya ile nani nyundo ipige.
Nous attendons cette voix qui dit, j'ai soif, donne-moi à boire.
Tunasikia ile sauti ikisema, nina kiu, nipatie maji.
Père, ne leur impute pas ce péché.
Baba, usibahesabie zile dhambi, habajue kenye biko nafanya.
Ils ne savent pas ce qu'ils font. Voyez, par la foi, nous sentons sa mort.
Naona kwa imani tunahisia ile kifo yake pale kwa nafasi yetu, ndani ya moyo wetu kule ndani
Là, à notre place, tout au fond de notre cœur, vient s'installer une paix profonde.
kuna kiajiweka salama ya ndani.
Car une fois dit, tu es pardonné maintenant, va et ne pèche plus jamais.
Wakati sauti inasema umesamehewa sasa, enda na usitende tena dhambi.
C'est alors que, par sa grâce, nous nous répondons avec le même désir,
Ni wakati ile sasa, kwa neema yake tunakuwa na ile hamu,
mais nous ne nous sortons plus encore avec le même désir,
hatutarudia tena na ile hamu moja lea, tunatoka tumebadilika kwa namna ya kiakili,
mais nous ressortons changés, pas d'une manière intellectuelle, mais nous ne sommes pas d'une manière intellectuelle, mais nous sommes changés réellement dans notre cœur.
hapana kwa namna ya kiakili, lakini kwa kweli tumebadilika ndani ya mioyo yetu, na tutaionyesha mahali pote, sababu tumepokea ile.
Et nous allons le manifester partout, parce que nous l'avons reçu. Ainsi dit frère Branham.
Na hivi asema ndugu Branham.
Que Dieu nous bénisse.
Mungu awabariki sana.
Ayant la tête inclinée,
Tukiwa na vichwa vyetu vimeinamishwa, sikia hii
écoutez ceci. La cinquième
neno ya tano ya Yesu kwenye msalaba
révèle la vérité l'humanité,
inaonyesha uutu wa Yesu,
révèle l'accomplissement parfait des Écritures,
inaonyesha kufunuliwa kwa kweli kwa neno,
révèle l'intensité de ses souffrances,
inaonyesha ile ukubwa ya mateso yake,
son amour pour les âmes,
upendo yake kwa manafsi,
l'eau de vie qui devient les croyants.
maji ya uzima
Wamekuwa wa Kristo.
ambayo wamekuwa wa Kristo.
Alors que Jésus dit j'ai soif,
Wakati Yesu anasema nina kiu,
ce n'est pas seulement l'expression d'une souffrance physique.
haiko tu kuonesha mateso ya kimwili,
C'est aussi l'expression d'un profond désir de sauver l'humanité.
inakuwa vile kuonesha haja kubwa ya kuokoa ulimwengu.
Cette parole nous rappelle aujourd'hui
Neno hili linatuonesha leo
de développer une profonde soif de Dieu.
kukuwa na kiu ya kilindi ya Mungu, kiu ya neno lake,
Une soif de sa parole. Une soif du Saint-Esprit.
kiu ya Roho Mtakatifu,
Une soif des âmes perdues.
kiu ya manafsi zenye zinapotea, kusudi tuzirudishe kwa Kristo.
Afin de les ramener à Christ. Frère, si tu es stérile spirituellement.
Ndugu,
Tu as déjà produit à Dieu?
Basi wewe ushakazala nini?
Est-ce que tu as toujours soif de Dieu?
Je, una ile haja ama hamu ya Mungu?
Ou tu ressens que cette soif commence déjà à diminuer?
Ama uko unaisikia kwamba ile kiu ishaanza punguka?
Il y a un problème.
Pale kuna shida.
Dites à Dieu, renouvelle ma foi,
Ambia Mungu, afanya tena upya imani yangu, fanya upya nguvu yangu, fanya upya kiu yangu,
renouvelle ma force, renouvelle ma soif, afin que je puisse avoir le désir
kusudi nikuwe na ile haja, hamu ya kukupenda tena zaidi, kupenda uwepo yako, kusikiliza neno lako.
de t'aimer encore davantage, d'aimer ta présence, d'écouter ta parole. Remplis-moi de ce désir.
Nijaze tena ile haja.
Dites à Dieu que ce soit l'eau de la vie,
Ambia Mungu, nikuwe maji ya uzima,
afin que le monde
kusudi dunia
puisse recevoir de cette eau aussi.
ipokee vile kwa ile maji,
Soyez les bénéficiaires de cette eau
mkuwa wenye kufaidika kwa ile maji
et distribuez aussi cette eau.
na vile kuipane kwa wengine.
Que Dieu nous aide.
Mungu atusaidie.